Leo tarehe 28 mwezi huu wa pili kwa mwaka huu 2022 ni siku ya uzinduzi wa kikao cha Mahakama ya Afrika inayoshughulikia haki za binadamu pamoja na watu. Mahakama hii iko nchini Tanzania, jijini Arusha. Ilianzishwa na wanachama wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika kwa kuwa na chombo ambacho kitakuwa kinaweza kusimamia haki za binadamu na watu. Na leo nilimwakilisha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kushiriki uzinduzi wa kikao hiki ambacho kitachukua zaidi ya wiki 3 hapa nchini. Sisi Tanzania ni sehemu ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ambao pia tumeridhia kuanzishwa kwa mahakama hii na tukapata heshima ya mahakama hii kuwepo hapa nchini. Mahakama hii ina mahakimu viongozi 13 ambao wametokana na nchi zilizoteuliwa, na rais wa mahakama hii ni Mtanzania, Mheshimiwa Jaji Amani Aboud ambaye ndo anaongoza mahakama hiyo. Ni kwetu sisi kama Tanzania kwanza ni faraja kupata rais wa mahakama ya Afrika inayoshughulikia haki za binadamu na watu. Na leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kikao hicho ambacho tumepata nafasi ya kujadili mambo mengi, na kikao kile pia kilihudhuriwa na makamu wa rais wa Nigeria. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nilipata nafasi ya kueleza dhamira ya nchi yetu katika kuunga mkono jitihada za mahakama hii, lakini pia nimeeleza namna ambavyo serikali yetu itatoa ushirikiano na mahakama hii katika kufanya kazi zao hapa nchini. Ni nafasi mzuri kwa kuwa na mahakama hii katika kusimamia haki za binadamu. Mkutano wa mwaka huu una kauli mbiu wa kuimarisha sheria kwa Afrika tunayoitaka. Kwa na sisi tunataka tuimarishe sheria kwa nchi yetu tunayoitaka ili kuwafanya Watanzania kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo binafsi lakini na za kitaifa. Kwa hiyo tumemaliza ufunguzi na waheshimiwa majaji na viongozi wengine waalikwa wanaendelea na shughuli zao kwa baada ya kuwa tumezindua, na pale ambako watahitaji ushauri wa namna yote ile, sisi kama serikali bado tumeendelea kuambia kwamba tuko tayari kuwapokea na kusupport kwa namna nyingine yote ile.
The AU Handbook 2018 describes Agenda 2063 as a unique opportunity to rewrite the African narrative with a view to instilling enthusiasm and impetus into the African population and using their constructive energy to define and implement a feasible program for unity, for peace and development during the 21st century. All AU member states and organs, and even regional economic communities are required to align their development with Agenda 2063 and its first 10-year implementation plan. As an AU organ, the African Court is obviously making a statement with its carefully crafted theme that it intends to work with other stakeholders for the Africa we want.
Please permit me to extend special appreciation to authorities of the United Republic of Tanzania for the invaluable support provided to the court in organizing this event, especially facilities extended to the various personalities who have decided to travel from outside the city of the court to grace this opening with their presence.